Sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu tena ametuhifadhi, tumefika wakati huu kama bado tunapumua katika nguvu zake. Kwa hivyo tunarudisha shukurani kwake kwa ajili ya mambo kama hayo. Na kabla sijasoma maandiko, na wasalimia wote mahali ambapo wanasikiza neno hili katika jina la Yesu Kristo, nikisema Mungu awe pamoja nao na Mungu aweze kuwabariki. Na kabla sijasoma neno, jina langu ni Bishop George Mwanzi wa kanisa la APOSTOLIC CHURCH EVANGELISTIC MINISTRY, katika ufupi ni ASEM. Nazungumza kutoka katika kanisa Kawangware. Kwa hivyo nashukuru Mungu amekuwa pamoja nasi wakati huu, wakati huu mgumu. Mungu ametuhifadhi, ametuongoza na pia ametupa nafasi tunaweza zungumza neno fupi wale watu mahala ambapo wako kule manyumbani. Na neno lile ambalo nilipokuwa ninaomba, Mungu aliweka kitabu hiki ndani ya moyo wangu na nikaona kitakuwa cha manufaa ndani yetu sisi zote. Tutasoma kitabu ya Danieli 2 kuanzia hapo mpaka 3. Inasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ilifadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita wakanga na wachawi na waamiri na Wakaldayo wapate kumwelezea mfalme ndoto zake. Basi wakakuja wakaingia wakasimama mbele za mfalme. Baba, tunajua wewe ni mwaminifu, Mungu wa nguvu na uwezo, mfalme. Tunaomba kwa ajili ya neno lako Baba, utatupa nguvu na maarifa ya kuweza kuelezea neno lako. Tunajua wewe ni mshindi, Mungu wa nguvu na uwezo, mfalme. Tunaomba haya katika jina la Yesu Bwana wetu tunaomba, amen. Nataka nisungumzie kwa mambo yale ambayo tumesoma. Tunasikia ya kwamba mwaka wa pili ambao mfalme aliweza kutawala, aliweza kuwa katika ndoto. Na wakati huo maandiko yanatuambia kwamba mfalme kama angelitawala ama kiongozi yoyote, angelikuwa na wale watu ambao anaweka tumaini ndani yao. Huyu alikuwa ameweka tumaini yake katika wakanga na wachawi na Wakaldayo, watu ambao wanaweza kumuonea maneno yala ambaye anaweza kuwa anafanya. Na katika hao watu maandiko yanatuambia kwamba Danieli mtu wa Mungu alikuwa ameshikwa, amewekwa upande huo katika nchi ya uhamisho. Na mfalme alipoota ndoto, Biblia inasema ya kwamba aliweza kufadhaika sana ndani ya moyo wake, na akafadhaika sana sana sana, na usingizi ukampotea. Maandiko yanasema aliweza kutoa amri wakanga wake waitwe na watu wote wale ambao na wachawi waweze kumwelezea mambo yale ambayo aliota. Na katika ndoto zake Biblia inasema kwamba aliweza kuota na mambo haya yakaondoka ndani ya moyo wake. Hakushika mambo yenyewe ni mambo aina gani, lakini kitu iliyokuwa ndani yake alikuwa na wasiwasi, wasiwasi tele ikamwingia. Na wakanga wakaitwa wakasimama mbele zake na wakamwambia ya kwamba tunataka utuelezee uliota nini ili nasi tukupatie tafsiri. Na mkanga na mfalme, maandiko yanasema kwamba aliwaambia, mimi ni ndoto ziliniondoka na siwezi kukumbuka niliota nini, lakini nyinyi tu mtanielezea yale maneno yote. Wao watu waliweza kufadhaika ndani yao, hakuna mmoja wao ambaye aliweza kufahamu neno hili, na wakasema ya kwamba hakuna mtu yoyote mwanadamu yule ambaye anaweza kuwa na ufahamu na neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia mtu mahali ambapo ameketi ya kwamba unaweza kuwa na wanadamu watu wa kawaida, lakini wasikufanyie neno lolote. Mfalme katika maishani mwake hakuwa na wasiwasi, maana ana wakanga wale ambao angewaendea. Mfalme huyu hakuwa na wasiwasi kwa sababu ana wachawi wale ambao anaweza kuendea wakati ambapo ana shida. Biblia inasema ya kwamba ako katika laana mtu yule ambaye anawategemea mwanadamu na ndani ya moyo wake amemwacha Mungu. Huyu mfalme katika mawazo yake aliona ya kwamba ana watu, ana kinga kamili katika maisha, Neno lolote lile ambalo linaweza tokezea la kiroho, ana watu ambao wanaweza kumuongoza. Na neno lile ambalo linaweza kuja la kijeshi, ana majeshi yale ambayo yanaweza kumuongoza. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba haikuwezekana. Bwana asifiwe sana. Na hao wakanga waliposimama mbele yake, walijaribu kumshawishi aweze kuambia tu aliota nini ili waweze kutafsiri, lakini mambo haya haikuwezekana. Na akatoa amri kubwa akasema, kama hamtafanya, inaonekana mmenitanganya miaka hizi zote, na ghadhabu yenu ni nyinyi yote kumalizwa. Na sheria ikapitishwa kwamba wote wataangamizwa. Biblia inasema ya kwamba wakati mambo haya yaliweza pelekwa kwa watu wote, ya kwamba watu watauawa, Danieli aliweza kuuliza mmoja wa askari wala akawauliza, ni jambo gani ambalo limefanyika kubwa hili ambalo mfalme amekadhabika anataka kuangamiza watu? Aliwaambia kwamba kuna ndoto zile ambazo aliota na zimemuondoka, hakuna mtu ambaye anaweza tafsiri. Bwana asifiwe sana. Niliweza kusikia kujipa moyo mahali hale ya kwamba Mungu wetu anaweza kutoa mambo yale ambayo imejificha. Mungu wetu anaweza kutoa siri zile ambazo ziko katika wanadamu. Daniel aliweza kuambia kwamba aende umwambie mimi nitaweza kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hajaenda mahali pale, maandiko inasema alienda kuona ndugu zake, wakaenda kuomba na wakapata tafsiri, wakaenda mbele za mfalme, wakaweza kumweleza mambo yote. Hii ilinipa nguvu ya kwamba Mungu anaweza kila jambo. Bwana asifiwe sana. Kenya, mambo yale ambayo yanatukumba sasa, tumekosa watu wa kiroho wale ambao wanaweza enda kwa mkubwa wamwambie Mungu anataka hivi na Mungu anataka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio rahisi kusifu serikali, lakini wakati huu ilifanya kitu ya maana sana. Serikali wakati walijua ya kwamba kuna magonjwa, kiongozi wetu alichukua watu akawapeleka Ikulu, akasema wanataka waombe kwa jambo hili liweze kuondoka, na akachakua. Na sababu yeye ni mwanadamu, hakujua atachakua watu gani. Bwana asifiwe sana. Akachakua viongozi wa kidini wa mwili akawapeleka State House, na lengo lake alikuwa anataka mashauri, alikuwa anataka wamshauri hili neno linaweza shauriwa namna gani ili liweze kuwa neno njema, lakini wale watu walienda kula hawakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliweza kufungwa. Nataka tu kusema katika Mungu wa mbinguni anafahamu, anaweza kutopoa siri zile ambazo zimefunga watu. Maana Danieli alipoenda mbele za mfalme alimwambia, wewe mfalme umepewa mamlaka yote yako mikononi mwako, na wewe una uwezo chungu nzima, lakini usipoangalia, Mungu wa mbinguni anasema utafukuzwa mbali kutoka katika wanadamu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mfalme aliweza kuchukua Danieli akamweka kuwa mtu wa tatu katika ufalme wake, kwa maana ni mtu yule ambaye anajua siri, na wakanga wale wote na wachawi waliweza kuangamizwa. Bwana asifiwe sana. Mimi kama ningelikuwa rais wa Kenya, wale watu ambao walikunywa chai katika State House wote wanaweza kuangamizwa, maana hawakushauri mfalme yale maneno ambayo yaliyopo katika dunia. Kuna mambo ya kawaida na kuna mambo ya kiroho yale ambayo Mungu anadai katika dunia. Wakati huo Mungu alikuwa anadai kwa huyo mfalme ya kwamba ameenda kando na sheria ya Mungu, ameenda kando na vile anavyoongoza, maana watu walio katika ulimwengu ni mali ya Mungu na viongozi wote waliopo ni mali ya Mungu, na Mungu anaongoza kupitia katika viongozi kuwapa mashauri, na wale watu ambao wanapeana mashauri ni manabii wa kiroho, wale ambao Mungu ameweka waweze kuona mambo ya kiroho. Sijui kama unaelewa jambo lile ambalo nataka kusema ama bado hujaelewa. Nataka kusema hivi, kuna mambo yale ambayo Mungu anaweza taka watu wa ulimwengu wafanye, na mambo kama hao watu wa elimu, wale watu ambao watu wa science hawezi wakajua, wale watu ambao wanajua ni watu wa kiroho, wale watu ambao wanajua walio na uhusiano na Mungu, hao ndio wanapewa siri ya mambo mafulani. Daniel alipewa siri ya mambo hayo.
Biblia inasema katika utawala huo walikuja wakamchukia Danieli, kwa maana Danieli ni mtu yule ambaye ana uhusiano na Mungu. Ukiwa na uhusiano na Mungu, watu wa dunia wanaweza kukuchukia. Ukiwa na uhusiano na Mungu, watu wa dunia hawezi wakakupenda, maana mashauri yako unatoa kwa Mungu, mwongozo wako ni wa Mungu, utembea kwako ni kwa Mungu. Wakasema Danieli anataka atupiliwe mbali kutoka katika serikali. Na walijua walisema nini? Walisema tukimtafuta kwa mambo ya kawaida hatuwezi kumpata, tunamtafuta kwa mambo ya kiroho. Na wakajua ya kwamba Danieli hawezi akawacha kuomba, maana katika maombi ndiyo nguzo yake, katika maombi ndiyo nguvu zake. Alipoenda kwa mfalme aliomba na Mungu akaleta tafsiri. Katika mambo yake maombi ndiyo ilikuwa inampa nguvu. Wakasema tutaenda kwa mfalme kusema apige marufuku kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hawa watu wetu, hawa watu ambao waliitwa State House, kama wangelienda kuambia president ya kwamba kuna njia mbili vile watu wanaweza omba, tungelipewa njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliweza kutumia kwa president wetu akampa vile magonjwa yaliyopo, kuna kitu kinataka kufanyika, na akajua mimi peke yangu siwezi nikafanya, nitaita hao watu wa kiroho. Haleluya! Nitaita watu wa kiroho niwaite, waniitie ushauri kwa Mungu, waulize Mungu tutende nini, maana kuna mambo mengine hayawezi kuja peke yake, inaletwa na kisababu. Haleluya! Na wao sijui kama chai ilikuwa huko, sijui. Haleluya! Ndio sababu unaona saizi maombi imekatishwa. Haleluya! Kuna watu wengine wale ambao wasio na msimamo wanasema wahubiri wanataka kanisa ili watoe sadaka. Sadaka si ya wahubiri, sadaka ina sheria ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba tuweze kutoa sadaka. Mhubiri yule ambaye anaweza ongoza kanisa bila sadaka anaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio sababu unaona tuko vile tulivyo. Haleluya. Sasa waliweza kwenda kwa mfalme, wakaambia mfalme upige marufuku, tusiwe na mtu ambaye atakayeomba. Na walikuwa wanajua ya kwamba Danieli lazima atakaiti hiyo amri, kwa maana Danieli hawezi kuishi bila maombi. Danieli anaishi kwa sababu ya maombi, na atakaiti hii sheria na lazima ataomba. Na kweli ilikuwa hivyo. Mfalme aliweza kupiga muhuri, akasema mtu yoyote atakayepatikana akiomba atatupwa katika tundu la simba. Haleluya! Na Danieli hayo yote haikuweza kumpa shaka. Alijua Mungu anayemwabudu anaweza kumtoa katika meno ya simba. Mungu yule ambaye anaabudu anaweza kumtoa katika hatari yoyote ambayo itawekwa mbele zake. Aliweza kuinama mara tatu akiomba kwa Mungu aliyo juu. Watu wanapoomba kwa Mungu aliyo juu, anashuka na anatenda mambo yake, maana Mungu ni mwaminifu, maana Mungu ni wa haki, maana Mungu anatenda mambo ya ajabu.
Haleluya.
Andiko inasema Danieli alikuwa anaomba kila saa, nao wachochezi mara moja wakakimbia wakaenda kwa mfalme, wakasema uliweza kupika marufuku, tunaona mtu akiomba. Hao wana wa Yuda, mtu aliyetoka kwa Yuda yule mmoja yule anaomba. Akamkokota Danieli, wakawacha simba zikalala njaa siku nyingi, wakamtupa katika shimo la simba, lakini simba haikumdhuru, maana mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Mahali maombi yapo, Mungu yeye yupo. Mahali maombi yapo, kuna uwezo wa Mungu, kuna mamlaka ya Mungu. Usitishwe mahali ambapo upo. Bwana asifiwe sana. Tundu la simba inaweza shinda magonjwa haya ambayo tunayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda tunaweza chukua siku nyingi, maana wale waliotutangulia, wale ambao kiongozi aliita, haleluya, hawakuwa na ufunuo. Wakanga walisimama akasema, hebu tupe njia nasi tutakuelezea. Na mfalme akasema imeniondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Ilifanyika, wakauawa. Na bahati nzuri kulikuwa na watu wa Mungu. Mtu mmoja Danieli alikuwepo.
Danieli akamuuliza Mungu wa juu. Na nazungumza kwa Mungu yule ambaye anatoboa siri. Nazungumza kwa Mungu yule ambaye anafungua siri. Nazungumza Mungu yule ambaye anatenda mambo makuu. Nazungumza Mungu yule ambaye aliye na uwezo, ana mamlaka ya kuondoa magonjwa, ana mamlaka ya kuondoa kifo, ana mamlaka ya kuondoa kila mauti, ana mamlaka ya kuondoa kila shida, ana mamlaka ya kufanya mambo ya ajabu. Anaitwa Alfa na Omega, anaitwa Simba ya Yuda. Yeye ni Bwana wa majeshi, yeye ni Mungu mkuu, yeye ni yule aliyesema, kuwapi wewe magonjwa, kuwapi wewe kupika kwako, aliposhida mauti. Bwana asifiwe sana. Na ndio nahimiza kanisa mahali tuko, tusisahau maombi ni kitu ya maana. Maombi inafanya mambo yale ambayo yako mbali yanaletwa karibu.
Yes.
Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walikuwa hawana mahali ambapo wanaweza kuenda. Nyuma kulikuwa na jeshi la Farao, mbele kulikuwa na bahari ya Shamu, lakini walipiga fimbo yao kwa maji, maana walikuwa na fimbo inawakilisha utukufu wa Mungu. Wakati watu wanaomba, wanakuwa na utukufu wa Mungu. Wakati watu wanaomba, wanakuwa na nguvu za Mungu katika maishani mwao. Na Musa akapiga fimbo kwa maji na barabara ikatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina imani ndani ya moyo wangu ya kwamba Wakristo kama tutashikana pamoja, Mungu atatuondolea hili janga la mauti, janga la mauti ambalo limekutuondolea macho, janga hili Mungu ataondoa, kwa maana kuna mapigo mengine Mungu anaruhusu wakati wanadamu wanaenda kinyume na mpango wake Mungu. Na hayo maneno wana sayansi hawezi kueleza vile mtafanya, wasomi hawezi kuelezea, madaktari hawezi kuelezea, bali inatoka kwa mtu wa Mungu. Haleluya! Mtu wa Mungu ndiye alisimama mbele ya mfalme akamwambia, uishi milele na milele, lakini Mungu wa mbinguni anasema hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna neno nilisoma mahali hapo linipa moyo. Oh, haleluya! Kwa maana mfalme Nebukadneza alisimama akasema, hakika Mungu wa Danieli ni Mungu anayetenda mambo makuu. Mungu wa Danieli ni Mungu anayefunua siri. Mungu wa Danieli ni Mungu anayefanya mambo makubwa. Haleluya! Kwa hivyo Mungu wetu anaweza fanya mambo ya ajabu, anaweza fanya mambo makubwa ikiwa tutaenda na mpangilio wa Mungu. Maandiko inasema mfalme alikaa siku kidogo akasahau. Unajua kama wewe sio mtu wa Mungu, mambo ya kiroho haiwezi kuishi katika moyo wako siku zote. Alikaa siku kidogo akasahau ya kwamba huyu Danieli Mungu anatembea na yeye, huyu Danieli mkono wa Mungu uko pamoja na yeye. Huyo tu ndiye alimkokota akamtupa katika tundu la sindano la simba, simba ambao wamewachwa njaa siku nyingi. Lakini maandiko yanasema wakati Danieli alipoanguka ndani, Mungu alifanya simba siwe rafiki yake, simba zikaanza kumlambalamba. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Walisema korona, inaitwa corona. Wazee kama sisi inapita kwao kama kitu kingine. Mimi nilisema mimi haiwezi. Bwana asifiwe sana. Mimi haiwezi pita na mimi. Mungu wangu hawezi ruhusu. Bwana asifiwe sana. Haiwezi kabisa. Haleluya. Kwa maana nina huyo Mungu. Mungu wa Danieli ndio Mungu tulio naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiuliza wasomi wa Biblia wanakuambia Danieli ni mtu yule ambaye alikuwa mwenye haki, ni mtu ambaye hakutaka kushirikiana kwa mambo mbali na mambo ya Mungu. Ni mtu yule angechukua nafasi zake kwenda kutafuta kwa uso wa Mungu aliye juu. Na ukitafuta uso wa Mungu aliye juu, Mungu aliye juu atafanya maneno maajabu katika maishani mwako na atakuinua. Kwa hivyo wale watu wanasema tunalalamika kwa sababu tunataka sadaka. Haleluya. Na kweli tuseme ukweli, mhubiri yule ambaye anategemea sadaka wanataka aende wapi? Bwana asifiwe sana. Mhubiri yule ambaye anakula kwa sadaka, mhubiri yule ambaye anakula kanisani na kanisa limefungwa, wana nia gani hao watu wanaosema sadaka?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wako na heri hao wana pesa zile ambazo wanaiba wakikula na wanatukana wahubiri.
Haleluya. Kama mimi Mungu akinipa sehemu ya uongozi, naweza kutenga kiwango ya wahubiri, naweza tenga kiwango ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Naweza kupiga cheki watu wa Mungu. Leo hii walemavu wamepewa kiwango chao, watu masikini wamepewa kiwango chao, watu wasee wamepewa kiwango chao, lakini wahubiri hakuna mtu aliwataja. Na ndio mtu anasimama eti wanataka sadaka. Sadaka ni mpango wa Mungu. Mungu alijua ya kwamba hawa watu hawana shamba, shamba lao ni katika kanisa, lazima mtoe sadaka wakikula. Bwana asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye atasikia mahubiri haya aniambieko kitu kimetengwa kiasi gani kwa wahubiri hawa ambao tunalaani watu wanataka sadaka. Wahubiri wanahuzunika kwa sababu yale magonjwa ambayo yanakuja. Wahubiri wanahuzunika kwa sababu watu watakayeangamia, maana wanasikia watu wanaangamia kama kuku, na ndio sababu wanalia. Wapewe mahali ambapo wanaweza omba, watengenezwe njia ambayo wanaweza omba kwa Mungu wa mbinguni, maana tukiomba kwa Mungu wa mbinguni anafungua milango. Tukiomba kwa Mungu wa mbinguni analeta uponyaji. Bwana asifiwe sana. Hata ile madawa nimesikia yametoka Dameski, hata kama Mungu hakuna ndani watakunywa, lakini wataendelea kukufa. Bwana asifiwe sana. Mpaka mtu wa Mungu atakapopewa nafasi ya kusikia Mungu anataka nini. Bwana asifiwe sana. Magonjwa haya ni pigo kutoka kwa Mungu ama yenyewe yalikuja? Na kama yenyewe yamekuja, tutendeje? Mungu atafungua mlango. Bwana asifiwe sana. Wasomaji wa Biblia na wahubiri wenzangu, mahali ambapo mupo, mnaweza kuniunga mkono ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufungua milango. Mungu ana uwezo wa kufungua maneno yaliyofichika. Mungu ana uwezo wa kutenda mambo ya ajabu. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makuu. Mungu ana uwezo wa kutenda mambo ya ajabu katika watu wake. Wacha wale watu ambaye wanatabiri kwa sababu ya njaa. Wacha wale watu ambao wamejifanya, watu waliojiita wenyewe. Kuna watu ambao walijiita wenyewe na kuna watu wale ambao waliitwa na Mungu. Wakina Danieli waliitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu Danieli naye akatolewa kule nyuma, akawa mtu wa tatu katika ufalme. Oh, haleluya! Kwa sababu anazungumza na Mungu aliye juu. Kwa hivyo nataka niombe ili Mungu atupe mwelekeo vile tunaweza fanya. Mimi sikuwa najua ya kwamba naweza kuhudhuria mambo haya ambayo ninaona, mambo ambayo tunaona hii tuliyasoma katika Biblia na tulidhania ya kwamba haitaweza kuwa katika kizazi chetu, tulidhania itakuwa katika vizazi vile ambavyo vitakuja nyuma, lakini bahati mbaya imetupata. Kwa hivyo wacha tumuombe Mungu na Mungu na atuepukishie neno hili ili tuwe katika salama. Baba, tunajua wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa kweli, Mungu wa mamlaka. Tunakuomba, tunajua wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, wewe ni Mungu uliosema ya kwamba watu wangu nilioita katika jina langu watakapoacha njia zao mbaya, wakitubu dhambi zao, nami nitasikia nikiwa juu. Baba, tuliwacha dhambi zetu Mfalme, tuliwacha njia zetu mbaya. Utusikie, uwe pamoja nasi, utuongoze, kwa maana wewe ni Mungu. Ututetee kwa sababu ya nguvu zako. Baba, naombea wale watu ambaye Mfalme wamegonjeka wako mahospitalini. Naombea wale ambao wamepata accident Mfalme. Naombea wale mafuriko ilipita nao mkombozi. Naombea wale wanaosumbuka mwamba wa miamba. Baba, naoweka mikononi mwako. Ninajua mkono wako ni mrefu, mkono wako hautawacha tuangamie. Baba, tumesikia mwamba, tumesikia hitaji lako lile unataka, tumesikia mwamba wa miamba, utatuinua, utakuwa pamoja nasi. Kanisa la Mungu naliombea, ulifunike na damu ya thamana, usiwache kanisa lisambaratike, ulifunike kwa maana wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Asante sana, na Mungu aweze kuwabariki. Na nashukuru sana kwa wale ambaye mnatoa sadaka zenu hata mkiwa nyumbani, mnajali kanisa hili mkiwa nyumbani, Na hata kama uchumi umeharibika, naomba Mungu naye atawahifadhi nyinyi. Hataangalia kwa mambo yaliyoko katika ulimwengu, lakini ataangalia, atawainua. Nataka muamini mahali mupo ya kwamba Mungu wetu sio kisiwi, Mungu wetu si kipofu, Mungu wetu anasikia na atafanya mambo ya ajabu. Asante kwa wote na muinuliwe. Bwana wabariki mpaka wakati tutakapokutana tena, na mubarikiwe.